Mwendo huo. Mwendo wa kwenda nyumbani. Unafuta viatu. Maki Yanga baada ya kushangilia anafuta viatu, sasa ni safari.
Sasa niwaambiaje?
Safari na muziki.
Kama nyinyi pangeni tena mechi zenu. Tupangeni mtu aina yoyote anahitajia kucheza na sisi. Ukimwona huyu mzuri mlete, ukimwona mbovu mlete. Kama mbaya mimi wewe nisinge kufunga dakika 90. Yanga ni mzuri zaidi ya wewe unasema wewe. Yanga iko juu na tuendelea kwa wimbi. El Merreikh kazi umeitafuta. El Merreikh ni bora ungetafuta, yaani bora ungetafuta timu aina yote Tanzania hii kuliko kuitafuta Yanga. Mwana kulipata mwana kuitafuta. Anunule anuna agimba lolo. Mwenye wivu ujinyonge. Yanga lazima tumkungute El Merreikh. Kwani kama nani, kwenye ngao ya jamii sawa, tukacheza mechi ya kwanza Azam tukamfunga 2-2. Tukaja finali tukamfunga Simba goli 2 wakakataa. Sawa.
Mmemfungaje Simba?
Tulimfunga goli 2. Ina maana katika zile 2-2. Sawa, hatukatai. Morocco jinsi alikuwa offside. Jela Mzize alikuwa offside. Lakini wote akaweka offside. Tukaacha. Kwa hiyo wao kama anajua sisi timu yetu mbovu, basi na wenyewe wabovu. Umeelewa? Katika dakika 90 watu tuliwafunga. Kwa kama Yanga ni bovu, mbovu na wenyewe wabovu zaidi ya wao. Sababu sisi tuko wazuri, wao ni wabovu.
Goli gani limekuvutia?
Mimi nisemee kwamba magoli yote yamenivutia kwa sababu wachezaji wangu wamefunga wote. Kama angekuwa mfungaji wa pembeni ambaye hayuko na mimi ningesema baba kavutiwa na pembeni, lakini nimevutiwa kutokana na wachezaji wangu wamejituma vizuri.
Tunaenda nyumbani saa ngapi?
Usiniulize swala kuondoka nyumbani, mimi siondoki. Na kesho hapa hapa Azam.
Kwa Azam au utapigwa?
Niko hapa Nitapigwa kivipi?
Azam.
Kwani Azam ndio anashinda uwanja huu? Kwao ni kawaida. Lakini mimi mwenye timu ambayo nilocheza hapa siwezi kuondoka. Naenda kufanya nini? Ligi ndio tayari ishasimama. Ligi hapa tulipo ndio tumemalizia mkondo wa mwisho ambaye hatuchezi mpaka siku 30 tuzimalize. Kwamba bingwa wa NBC, bingwa yani niseme bingwa aliocheza shirikisho barani Afrika ni Dar es Salaam Young Africans. Maana tukisema kwamba sio bingwa utanikatalia. Na uwezo ukasema utanikatalia ukasema sio bingwa. Bingwa yupo kwa sababu ni nani tunasema ile kanuni zimetutoa sisi. Unaniambia.